Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo jameni. Si leo ni leo. Si leo ni ile siku. Kila mtu atatoka hapa akiwa amepangika. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nishukuru Wizara ya Vijana, nishukuru Wizara ya MSME, Waziri Mvurya, Waziri Oparanya, PSS wao, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, wale watakaotusaidia kusukuma gurudumu la taifa kwenda mbele ni vijana wetu, talanta zao, elimu wako nayo, nguvu wako nayo, ndio tutatumia kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Na leo nimefurahi kufika hapa Archers Post niweze kupata nafasi na vijana wa Isiolo, Marsabit, Samburu pamoja na Laikipia. Nimefika hapa leo na mimi nataka niwaeleze, hatujakuja hapa mambo ya siasa. Tumekuja hapa mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu siku nyingi siasa imechukua nafasi kubwa. Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini maisha ni kila siku. Biashara ni kila siku. Kilimo ni kila siku. Na ndio sababu hiyo tusichanganye maneno ya siku moja na maneno ya maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, kufikia leo nitakuwa nimezungumza na vijana 42,000 wa program hii ya Nyota. Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba nazungumza na vijana 100,000 wa Kenya katika program hii ya Nyota. Tuelewane vizuri, kwa sababu ni elimu yenu na nguvu yenu na talanta yenu na uwezo wenu na bidii yenu ndio itatusaidia kuendesha taifa letu la Kenya na kuwawezesha ninyi muweze kujisimamia na muweze kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze ninyi, ndugu zenu ambao hawako hapa na Wakenya wengine wote, ya kwamba taifa letu la Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Kuna wale walikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi ziko mbele yetu mahali mbali sana. Sisi bado tuko tunaitwa ile third world country. Kuna wale wamefika first world country. Na sio ya kwamba walifanya miujiza. Hapana. Walifanya mambo ambayo inaweza kujumuisha wananchi wote katika kuendesha mambo ya taifa. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama mbele yenu hapa kuwaeleza ya kwamba safari hii tumekubaliana ya kwamba we are moving this country to the next level. And the young people of our nation, their talent, their energy, their expertise is going to drive our way into the future. Na nchi ambazo zilipiga hatua ya kwenda mbele walitumia mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, they invested in their people. They invested in the human capital of their nations. And investment ambayo inaingia kwa wananchi ni investment ya kwanza ya masomo. Kusomesha wananchi, kusomesha taifa ni jambo la muhimu katika progress na development ya nchi yeyote, kwa sababu ujinga ndio inaleta nchi irudi nyuma. Na ndio sababu hiyo budget ya Kenya, 30% ya budget ya Kenya inaenda kwa elimu. Leo nikizungumza na nyinyi hapa, Tumebadilisha mfumo ya elimu. In the last 3 years, we have made the most consequential changes and reform in our education system. Number one, ile program ambayo ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba tufanye competence based education, which was the right decision that was made. Hiyo program ilikuwa na matatizo, haikukuwa na walimu ya kutosha, haikukuwa na pesa ya kutosha, na watu hawakuelewa funding itaendeshwa namna gani. Mimi nataka niwaeleze, in the last 3 years, because education is important, we cannot develop this country without educating our citizenry. Sababu hiyo tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Tumelainisha ile CBC ilikuwa inasumbua wananchi, wazazi pamoja na stakeholders wengine wakiwemo wanafunzi. Tumeilainisha vizuri. Transition ya primary school to junior school tumeifanya na taratibu tumeweka sawa sawa. Transition ya kutoka junior school mpaka secondary school tunakamilisha this month, kwa sababu elimu ni muhimu. Nchi ya Korea, nchi ya Singapore ilihakikisha ya kwamba masomo wameweka mbele, and that is why we are putting education as a priority in our nation, because we want to travel the journey into a first world country. Nyinyi mnanielewa jameni? Na jambo la pili, tumehakikisha kwamba tunajenga madarasa ya kutosha. We have built 23,000 classrooms. Tumehakikisha kwamba tumeajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa tumeajiri walimu kufikia hii Januari, in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Why? Because the development of our human capital is a priority and is important. Kuna watu nasikia wanaongea vile mambo sijui education. I want to challenge those who are speaking about, I don't know which capitation has been reduced, I don't know which problem is in the education sector. We took over 3 years ago a chaotic education sector. There were no enough classrooms. We didn't have enough teachers. We didn't have enough money to teach our children. Most universities were almost bankrupt. Today, the situation is different. I want to tell those who are talking ill of our education system, unless you were not in Kenya in 2022, we took off over a messy education system. Today, we have streamlined CBC, we have provided more money. This month, before our children